Assalamu alaikum. Mambo?
Wa alaikum salam.
Hey, are you okay?
Yes.
Now fresh?
Yes.
Okay. Pole. Congratulations.
Thank you. Asante kwa jezi.
Yeah. Poa, poa. Poa.
Okay. Thank you.
Eh, poa.
Nawashukuru Yanga, nawashukuru wananchi na mashabiki wote wa Young Africa kwa kunipenda na kwa kunisaidia. Nashukuru rais na wachezaji wote wa Yanga na nawapenda wote, na ninashukuru kwa jezi hizi zote. Nawapenda wachezaji wote, lakini Yanga ni icon wangu. Asanteni sana.
Naitwa Sharifa, ni mamake Ali. Kwanza kabisa tunapenda sana sana kuwashukuru uongozi wa Young Africans Sports Club. Tunamshukuru Rais wa Yanga pamoja na timu nzima, wachezaji, wafanyakazi wa Young Africans, lakini pia na wapenzi wa timu ya Yanga na wananchi wote kwa ujumla kwa kuendelea kumsupport Ali. Leo tumepokea zawadi ya Ali ambayo tumemletea t-shirts kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wake wa karibu. Kwa kweli hii si zawadi tu, ni upendo wa dhati kwa ajili ya Ali. Tunashukuru sana kwa sababu Yanga imekuwa ikijionyesha na kujitolea kwa ukubwa wake kwa ajili ya Ali, lakini sio Ali peke yake, kwa ajili ya Ali na watoto ambao wenye changamoto kama za Ali, hususan kwa watoto wenye magonjwa adimu. Na hii leo sio mara ya kwanza kumfanyia kitu hichi Ali. Mnamo mwaka 2022 Yanga walitayarisha mechi ya hisani kwa ajili ya kumsupport Ali, lakini pia kuisupport taasisi ya Ally Kimaro Rare Disease Foundation ambayo ipo mahsus kwa ajili ya kuwasemea watoto wenye magonjwa adimu, na tunashukuru kwa mchango ule wa mwaka 2022 tulifanikiwa kufungua mfuko wa magonjwa adimu ambao unahusiana na ufanyaji wa tafiti. Matokeo ya tafiti hizo yataenda kunufaisha watoto au watu wanaoishi na magonjwa adimu, hususan katika ujumuishwaji wa katika sera za elimu na sera za afya. Tunashukuru tumeona sera ya elimu tayari tumepiga hatua. Kama tulivyoona, Ali amekuwa mwanafunzi wa kwanza kusoma akiwa kitandani, akiwa nyumbani, pamoja na kusajiliwa rasmi katika mfumo wa elimu Tanzania, na amehitimu darasa la 7, kitu ambacho kimeleta hamasa kubwa kwa taifa letu, na tunaamini Ali ameanza, lakini watoto wengine wataendelea.